Mbili bwana. Najua mama, nirudi nyumbani nikaangalia TV yangu ni inchi 45 tu, ila nilijiona kama ni mhujumu uchumi. Hongera sana mama. Hapo kuna vinywaji vitakuja. Sio vinywaji vya maana sana mama, ni soda tu. Kama Ikulu unavyotufanyaga. Mimi nimealikwa Ikulu mara kibao. Ikulu huwa hamtuwekei pombe. Ila nimegundua kwa nini hauweki pombe mama Ikulu. Sababu wageni tukilewa tunakuwaga na confidence. Nashangaa mtu yuko Ikulu anaanza kuropoka tu. Watu tunakuja kumtembelea mtu amejifungia huko na mabodyguard. Ujinga wa mlevi unapomkataza kitu ndo anazidisha. Watu wanamwambia wanyamaza kwanza, hapo ulipokaa na umekaa na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi nani hasa? Unajua ukialika wageni baadaye wanatakiwa upite kila meza na wasalimia. Na hii kazi anaifanya mwenyeji. Mwenyeji wa Ikulu ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapita kila meza kusalimia, wewe na kutuma. Watu tumekaa, wewe unazurura zurura. Ila hongera sana bana. Wewe nikikuangalia kabisa uliumbwa kuwa rais. Makofi kwa mama jamani. Mama binafsi mimi siwezi kuwa rais, ili nakuhakikishia. Kwa sababu jina langu tu alisadifu kuwa rais. Wewe jina lako linasadifu Samia, wanasema elevated, kutukuzwa. Suluhu Hassan. Mama mimi naitwa Saidi Saidi. Yaani jina langu kikosea toni, unakuwa kama vile unanikanya Saidi Saidi. Na mimi siwezi kuwa rais kwa sababu ili uwe rais inabidi uwe na mapenzi sawa. Yaani unapoipenda Dar ndio hivyo hivyo uipende Kigoma. Mama mimi siwezi. Yaani kuna miradi tu ningekuwa na mtuma waziri Kigoma, waziri hebu nenda Kigoma, mimi kule pamenikanyaga kushoto. Alafu kingine tukiwa rais unakuwa hauna uhuru wa kuisema nchi yako. Yaani huwezi kuwa rais umetoka Marekani kwenye ziara unakuja kuambia watu, nimetoka Marekani. Wewe Bongo bado sana. Yaani hata kwenye hizi story huwezi kujitoa eti huku Bongo yenyewe tiketi za mwendokasi. Yeah. Huku Bongo tiketi za mwendokasi zinakatia kituoni. Kule mabasi yanakufuata. Sema mama, niipongeze awamu yako, imefanya kazi za kutosha. Awamu zilizopita zilituchanganya mama. Kwa sababu Samuel Sitta alikuwa spika wa tano. Yaani vitu huvielewi. Kipindi tunataka nchi inyooke, waziri mkuu akawa Mizengo Pinda. Ila waliotuchanganya zaidi mama walikuwa mainjinia. Mainjinia wa nchi mama wametuchanganya sana. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi inaenda kwa Kikwete. Kama hiyo haitoshi, barabara ya Kikwete inaenda kwa Anna Makinda. Unaweza kuona vitu viko sawa mama, ila Nyerere Road inaenda Magufuli Terminal. Mama mimi nikupongeze sana. Mama, nilichofurahi mama, wewe hauna moyo wa kuketi. Yaani wewe kuna viongozi umekaa nao na hawajakufollow au mind chochote. Nilikuwa napitia page ya Mwana FA hajakufollow back bwana. Mama wewe moyo wako ni mkubwa sana. Alafu kingine ninachomshangaa mama, eti wewe kwa kuwa ni rais leo ukiiposti Simba kesho unaiposti Yanga. Mimi siwezi mama. Yaani mimi kuwa rais sio kigezo cha kujivika eti mimi mwana Jangwani. Na kuna muda tukifungwa ningekuwa namuita GSM. Naambia shida ni nini? Mbona mnafungwa? Nashindwa kuliendesha taifa. Waziri mkuu ananicheka bwana. Mama hongera sana. Mimi shabiki yako sana. Kila ukitoa ile mikeka ya mawaziri nakimbia kuangalia. Na siku ambayo umemtoa Mwana FA nilifurahi. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini umemtoa huyo Mwana FA. Sasa watu hawakujua Mwana FA ana tabia moja. Kwa mwaka anaachia ngoma moja tu. Rais akakaa akaona huyu muziki utamuua. Mimi sio mtabiri, sio kiongozi, lakini najua Kuna wasanii hata wafanyeje hawezi kuteuliwa kuwa mawaziri. Mfano Harmonize. Mtu ana uwezo wa kutoa nyimbo tatu kwa siku. Mama, huyu muda wa kuimba nao. Thank you mama, naitwa Said Said. Wow. Sasa mama, kwa kumalizia naomba nije nipate picha na wewe kwa ajili ya kumkomoa ex wangu tu mama. Alininyanyasa.